Tulijadiliana kwamba stendi iwe hapa Changalawe, na hii hela imeingizwa jimbo la Changalawe. Kwa hivyo kuitoa stendi hapa kuipeleka kwa Nyenje Kapendo si halali, au kuipeleka Milonde sio halali. Hapa ugogoro huu anaosema upo na katibu tarafa, wanagombana hapa mpaka Sitawa mtoto wetu tunagombana hapa kuitaka kuitoa hii stendi. Ninachokuomba mwenyekiti wa mkoa, mkaikalie vizuri sana, uchaguzi utachafuka hapa.
Tukijali jinsi ilivyotengenezwa na halmashauri ya wilaya Tunduru. Kwanza, eneo limepimwa, watu wa ardhi wamefika na maswala yote yamekwisha na pesa imeingia milioni 25. Sasa cha kushangaza, mara tunaambiwa huku, mara tunaambiwa huku.
Mimi nikamshawishi hela hizi afadhali zihame hapa, madam wewe mbunge umeshachulia hapa patoshi, tupeleke kijiji jirani na ambacho ni kijiji cha Matemanga. Hapa pote tulipo hapa ni eneo la Changalawe, hiki ni kijiji cha Changalawe ambapo hela zimeshaingia. Kwa hiyo hela sasa kwa maelekezo ya mbunge anataka zihame hapa ziingie Matemanga ili zijenge pale ili zivute mji wa kule na huku. Na ukiangalia hapa nyuma yetu hizi nyumba hizi unaziona hizi ziko ndani ya eneo hili ambalo mwanzoni wataalamu walisema tukichukua majengo haya yote ya tarafa hili hapa la polisi na zile nyumba za watu binafsi, basi eneo hili hapa linaweza kwanza, walisema wataalamu halitoshi. Yaani wataalamu walishakubali kwamba hapa hapatoshi kwa ujumla kabisa. Lakini kwenye vikao alivyodokeza siri kwamba kwenye vikao vya kamati diwani na mbunge wakasema hapana, lazima tujenge hapa hapa. Sasa mbunge alipofika kuona ndio aka appreciate mawazo ya wataalamu. Sasa tunachomsubiri hapa ni mkurugenzi afike atoe elimu kwa wananchi kwamba hapa hapatoshi.
Mafanikio yoyote yale yanategemea ufanisi wa leo, kesho na kesho kutwa. Mara nyingi mipango yetu tunaangalia leo, tunaangalia kesho, hatuangalii kesho kutwa yetu. Hayo ndio mapungufu tulionayo, na tusifanye maamuzi kwa ushabiki ambao utatuletea madhara kesho yake. Mimi nawasihi sana. Naona mwenyekiti wangu wa tawi pale amezungumza tena kwa jazba. Naona mzee wangu pale amezungumza, mzee wetu na kuheshimu sana, na mimi nathamini uwepo wa wazee, lakini na watu wengine waliochangia. Lakini lengo letu tufanye kitu kwa tija, sio kuchochea ushabiki wa kisiasa, hautatusaidia.